Na mtazamaji, watu wanne wamefariki kwenye ajali eneo la Kabati katika kaunti ya Murang'a kwenye barabara kuu ya Thika kuelekea Kenol.
Na mtu mmoja alifariki papo hapo huku wengine watatu wakiaga dunia wakipokea matibabu hospitalini mjini Thika.
Na ajali hiyo iliyotokea usiku wa kuamkia leo ilihusisha magari mawili madogo na basi.
Naam, kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika kaunti ya Murang'a, Matthew Kaingi, gari moja dogo lilikuwa likiendeshwa na mlevi ambaye alisababisha ajali.
Kuna watu hapo ndani.
So we tried with the team, with the people who are around, we tried to get the people out of the cars. Some people were really helpful. They tried to stop some cars to take the casualties to the hospital.
Ningependa kuwahimiza wananchi ya kwamba ni vema kuhakikisha kwamba wanatii sheria za barabara, kwa sababu unapoendesha magari vibaya ama gari lako vibaya, unahatarisha maisha ya wananchi wengine.
For almost 3 months kuna accident tatu, hii ni ya mwisho, hii ya tatu zimehappen hapa hivyo. Hatutaki tuwe ati kuna accident nyingine, to save life.